بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1445، katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia namna MTUME sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kufanya hijra yake ya kuelekea Madina pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. روى الإمام البخاري في صحيحه رحمه الله عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت في الحديث الطويل، حديث الهجرة: ثم لحق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر بغار في جبل ثور فكمن فيه 3 ليال. عائشة رضي الله عنها akiwa aeleza hijra ya MTUME sallallahu alaihi wasallam na baba yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu asema, kisha MTUME sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wakaelekea katika pango katika jabali linalojulikana kama Jabal Thawr. Fakamana fihi 3 layali, wakajificha pale siku tatu. Na tulieleza katika wiki iliyopita kuwa Jabal Thawr haliko katika njia ya Madina, bali ni kinyume chake. Na hili alilifanya MTUME sallallahu alaihi wasallam ili Makuraish watafute katika njia ya kuelekea Madina, wakishachoka ndio wao watatoka waende ili wasiwaone. Na hapa kuna faida nzuri sana tuipata kuwa atakikana Muislamu afanye asbabu pamoja na kuwa amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama MTUME sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa yeye ni khairu khalqillah, hakuletewa mnyama wa kuruka, na alikuwa Allah yuwaweza kumletea buraq akaruka na yeye mpaka Madina, asipatikane na chochote wala asipate tabu yoyote. Lakini ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, na hivi ndivyo anavyofanya, akafuata asbabu pamoja na kuwa yeye ndiyo sayyidul mutawakkilin, ndiye bwana mbora kabisa anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio wapata faida ukisikia kuwa kwa mfano kama wanavyotaja zile khurafiyun kuwa katika karamati al-awliya mtu yochora mstari kisha akiruka shafika mji mwingine. Kama ingelikuwa ni hivyo, angechora mstari mbora wa mawalii MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angechora mstari akaruka yuko Madina. Lakini amekaa siku tatu katika pango na sahaba wake Abu Bakr as-Siddiq, wakiwa na hofu ya kutoonekana na Makuraish, kisha afanye hijra kama walivyofanya masahaba wake mpaka afike Madina alayhi salatu wassalam. Waje kutuambia kuna walii achora mstari waruka man, akiruka kama kwa Mombasa yuko Nairobi, Irhamu uqula an-nas, kidogo zioneni huruma akili za watu. Khurafiyun saa nyingine waleta mambo makubwa, lakini ukisoma katika sira waona mambo tofauti kabisa, na ni mtume wa Allah. Falamma intahaya ila al-ghar qala Abu Bakr radhiyallahu anhu lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, walipofika katika lile pango, Abu Bakr as-Siddiq akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, makanak ya Rasulullah hatta astabriya laka al-ghar. Ya Rasulullah, bakia hapa hapa mpaka niende mimi nikatizame katika lile pango, kusiwe kutakuwa na kitu kitakachokuudhi. Ikiwa kuna mnyama mbaya, ikiwa kuna nyoka, basi ni anivamie mimi, si wewe ya Rasulullah, wacha mimi nianze. Fadakhala wastabrahu, akaingia akahakikisha katika lile pango hakuna kitu. Thumma tadhakkara annahu lam yastabri aljuhra alladhi fihi, kisha akakumbuka kuwa kuna tundu pale hakuitizama na kuhakikisha. Faqala makanaka ya Rasulullah hatta astabriya. Fadakhala fastabra, kwa mara ya pili akaingia akahakikisha hakuna kitu. Thumma qala inzil ya Rasulullah, alivyohakikisha kwamba sasa shuka ya Rasulullah, ingie. Fanazala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi al-ghar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukia akaingia katika lile pango. Qala Ibn Hisham rahimahullah, فدخل أبو بكر رضي الله عنه قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم فلمس الغار لينظر أفيه سبع أو حية يقي رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفسه. أبو بكر الصديق Ibn Hisham asema ametangulia yeye kwenda kuhakikisha katika lile pango hakuna kitu ambacho kitamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa akahakikisha lau kama kuna chochote cha kuudhi basi yuko tayari yeye kujitolea nafsi yake, lakini yale madhara yasimpate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaingia katika lile pango wakakaa pale ndani. Wakana Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu yabitu indahuma, ikawa Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq, mtoto wa Bakr as-Siddiq, yeye ndiye anayelala pale na wao usiku. Wa huwa ghulamun shabun thaqifun laqinun, na alikuwa ni kijana mwenye nguvu zake, thaqifun ay dhaki, alikuwa mwerevu sana mtoto wa Bakr as-Siddiq. Tena laqinun sari'u al-fahm, afahamu haraka sana. Fayudliju min indihima bisaharin, kwa alikuwa ikifika kabla alfajiri atoka aelekea wapi? Makka, arudi zake Makka. Akifika kule Makka, fayusbihu ma'a Quraish bimakkata kabaitin, kule akifika arauka na jamaa kana kwamba amelala kule kule, kumbe amelala na Mtume sallallahu alaihi wasallam na babake, habari zote anazo. Fala yasma'u amran yuktadani bihi illa wa'ahu hatta yatiyahuma bikhabari dhalika hina yakhtalitu adh-dhalam. Ikawa hakuna habari yoyote ya mipango wanaopanga Makureishi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na babake isipokuwa yuko pale chonjo asikiliza leo wamepanga nini. Ikifika usiku hakuna mtu yomuona, akimbia kule aenda kuwapa habari zote za mchana. Leo kumezungumzwa 1, 2, 3, jamaa wamepanga watafanya kadha wa kadha wa kadha, ili wachukue tahadhari. Kwa akawa yeye awachukulia habari kule. Huyu ni Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Upande wa pili, ويرعى عليهما عامر بن فهيرة رضي الله عنه مولى أبي بكر الصديق منحة من غنم. Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu ambaye alikuwa ni mtumwa wa Abu Bakr as-Siddiq aliyemwachia huru, Huyu alikuwa akija na mbuzi zake ili wanwe katika yale maziwa ya zile mbuzi, yaje paka pale wanwe katika yale maziwa, ndio chakula chao. Fayurihuha alayhima hina tadhhabu sa'atun min al-isha'i, kwa awapeleka wanyama wake usiku, hakuna mtu amuona. Kwa awapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wanwe maziwa katika wale mbuzi. Thumma yasrahu Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu fayusbihu fi ri'yan an-nas kabaitin, kisha kabla ya asubuhi kupambauka atoka kule arejea Makka kana kwamba alilala Makka. Fala yuftanu bihi, jamaa hawajui kama yatoka wapi. Yaf'alu dhalika fi kulli laylatin min tilka al-layali ath-thalath fi al-ghar. Hili jambo alilifanya masiku matatu usiku. Katika zile siku tatu alikuwa akienda pale akipeleka wale mbuzi, ndio chakula chao Bakr Siddiq na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika malengo yake ya kuwapeleka wale mbuzi pale na kuondoka nao, wakana Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu yatba'u bighanamihi athara Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq ba'da dhahabihi ila Makkah liyu'fi alayhi. Alikuwa wale mbuzi akiwatumia kufuatilia nyayo za mtoto Abu Bakr, Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq, ili afute ile athari ya zile nyayo. Kwa hivyo amfuata nyuma akiondoa zile athari za zile nyayo ili Makuraish wasije wakasoma zile nyayo wakaja. Sababu walikuwepo watu ambao wasoma nyayo mpaka leo wako katika nchi za Kiarabu. Wako watu ambao wana ujuzi, akiona nyayo yajua hizi nyayo za mtu fulani. Yani lau kama ataona nyayo wallahi hawezi kuamini. Aweza kuona nyayo akiangalia sura kwamba wewe ndo mpita hapa. Kupitia zile nyayo ajua fulani ndo mpita hapa. Na hao watu watumika Saudia leo katika kitengo cha kuchunguza mambo ya jinai, wale wanaochunguza ikiwa kumeuawa mtu ama kadha, hawa mpaka leo watumiwa. Kuna wazee wana ilmu hiyo. Ikiwa kwa mfano yule mtu aliua akakanyaga pale ile damu ikaonekana athari ya miguu yake, waitwa. Akishasoma ile miguu, wakishikwa watu hivi washukiwa kama 20, akapangiwa hivi, amwangalia mmoja mmoja, ambaye wewe ndio uliua, wewe ndio nyayo zako zilikuwa pale, na yao hivyo hivyo tibqan. Hawa watu mpaka leo wako, na kuna documentaries katika YouTube waweka Saudia ya hawa watu na namna wanavyoifanya kazi, na ni watu wachache sana sasa hivi wana ilmu kama hii. Wakati ule ilikuwa wahitajia hii ilmu, hakuna technology kama iliyoko sasa. Kwa walikuwepo watu kama hao, na miongoni mwao ni Suraka, alikuwa akisoma nyayo akijua mtu ankwenda wapi. وكانت أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها تأتيهما بالطعام. Upande mwingine Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha yeye ndiye aliyekuwa akiwaletea chakula. روى الإمام البخاري في صحيحه عن أسماء رضي الله عنها قالت: صنعت سفرة للنبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر حين أراد المدينة. Niliwaandalia chakula cha safari Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yangu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu walipokuwa wataka kwenda Madina. Faqultu li abi, nikamwambia baba yangu, ma ajidu shay'an arbituhu illa nitaqi, sina chochote ambacho naweza kufungia huu mzigo wa chakula wa safari isipokuwa nitaq. Nitaq ni kile kitambara anachokifunga mwanamke kiunoni akiwa afanya shughuli zake, ili kuzuia ile nguo yake kusiburute, ainua juu afunga kiunoni. Qala fashuqihi, akamwambia basi kata hicho kitambara utengeneze huo mzigo. Qalat fafa'altu. Qalat fasumiyat dhat an-nitaqaini, ndio kutoka Asma akaitwa dhat an-nitaqaini kwa sababu alichukua kitambara chake akakikata mara mbili akatengeneza ule mzigo kwa ajili ya kusafiri kwenda Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Asma'u dhatu an-nitaq.
Akamwita hivyo, akajulikana katika tarehe kwa jina hilo. Ukiangalia mpaka sasa makini sana, utakuta kuwa hii hijra yote yazunguka kwa nani? Kwa Abu Bakr Siddiq na familia yake yote. Angalia makini sana, Abdullah ibn Abu Bakr Siddiq, Asma bint Abi Bakr, Amir ibn Fuhaira maula Abi Bakr Siddiq. Utakuta haya yote yazunguka katika nyumba ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu warda. Fanara anna Aba Bakr Siddiq radhiyallahu anhu sakhara kulla ma yamliku min ahlin wa min malin wa maulan ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi hijratihi ila al-Madina. Tunaona kuwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kila anachomiliki katika watu wake, mali yake, mpaka watumwa alioachilia huru, yote haya amefanya yamtumikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake. Fa ayu fadlin hadha wa ayu sharafin hadha alladhi hazahu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ni utukufu ulioje aliyoupata Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ardha katika hili. روى الإمام أحمد في مسنده بسند حسن والحاكم عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت: لما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وخرج معه أبو بكر. Sikiliza haya, Mtume صلى الله عليه وسلم alipotoka kwenda hijra, akatoka pamoja na yeye Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ihtamala Abu Bakr malahu kullahu ma'ahu, Abu Bakr Siddiq akabeba mali yake yote pamoja na yeye. 5000 dirham, dirham 5,000 amezibeba kwa ajili ya safari, au 6000 dirham. Qalat wantalaqa biha ma'ahu, akaondoka na ile mali kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali yake yote. Qalat fadakhala alaina jaddi Abu Quhafa waqad dhahaba basaruhu, siku hiyo akaingia kwetu baba yake Abu Bakr Siddiq, Abu Quhafa. فقال والله إني لا أراه قد جمعكم بماله، قد فجعكم بماله مع نفسه. Yule baba akasema, alikuwa bado hajasilimu, mimi naona huyu bwana ashawatia huzuni kwa nafsi yake, mwanzo amekwenda na mali yote atakuwa ameibeba, hakubakisha kitu. Qalat qultu kalla ya abati innahu qad taraka lana khayran kathira, akumwambia malana, baba yetu ametuachia khairi nyingi sana. Yani angalia mpaka watoto walivyoleleka katika malezi mazuri kama haya. Binti yake asema maneno kuwa ametuachia khairi nyingi sana. Qalat fa akhadhtu ahjaran, nikachukua mawe yale, fawada'tuha fi quwwati albayti, kisha nikayaweka yale mawe katika kuwa. Kuwa ni sehemu ya ukuta utobolewa hivi, kisha watu wakaweka vitu, walikuwa wakifanya hivyo. Akaiweka yale mawe pale ndani. Kana abi yadh'u fiha malahu, ile sehemu ndio baba yake alikuwa akiweka mali yake. Thumma wada'tu alaiha thawban, kisha nikafunika na nguo. Thumma akhadtu biyadi, kisha nikamshika babu yangu mkono wake. Faqultu ya abati dha' yadaka ala hadha almal, hebu weka mkono yako kwenye hii mali. Qalat fawada'a yadahu alayhi, shikashika hivi asikia kuna dhahabu dhahabu hapa, kumbe mawe. Faqala la ba's la ba's, in kana qad taraka lakum hadha faqad ahsana, ikiwa uachia hivi vitu alivyoachia basi amfanyia vizuri. Kumbe kokoto, hamna kokoto tu, hakuna kitu. Qalat Asma'u wala wallahi ma taraka lana shay'an, wallahi hakutuachia chochote. Walakinni qad aradtu an uskina ash-shaykha bidhalika, lakini mimi nitaka kumtuliza moyo yule bwana mtu mzima, ndio nikafanya hivyo. وأخرج الإمام أحمد في مسنده وابن حبان في صحيحه بسند صحيح على شرط الشيخين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نفعني مال قط ما نفعني مال أبي بكر. Mtume صلى الله عليه وسلم hii fadhila hakuisahau, akasema siku moja mbele ya masahaba, hakuna mali ya mtu iliyoninufaisha mimi Kama mali ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Fabaka Abu Bakr radhiyallahu anhu, Bakr akalia aliposikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah, na je sikuwa mimi na mali yangu isipokuwa ni wako wewe ya Rasulullah, mimi na mali yangu ni wako wewe ya Rasulullah. وروى ابن حبان في صحيحه بسند صحيح على شرط مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت أنفق أبو بكر رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم 40,000 40,000 درهم amezitoa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kwa sasa ni mamilioni, pesa nyingi sana amezitoa kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii, wakiwa katika lile pango, upande wa pili kuna habari nyingine kwa washirikina. Amma almushrikun faqad baqaw yantadhiruna khuruj ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi baiti. Kumbukeni kuna wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka wakiwa wamelala ndani nje ya nyumba yake, wao bado wamsubiri nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke, wankaa pale wasubiri. Waqad kharaja wa a'ma Allahu a'yunahum anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka, wale mabwana wakawa hawakumuona na macho yao yako hivi hawaoni. Fama sha'ru illa wa rajulun yaqulu lahum ma tantadhiruna huna, ma tantadhiruna ha huna. Mara wakishtuka hivi mtu yapita, bwana mtafuta nini hapa? Mbona mmekusanyika kusanyika hapa? Mko wengi hapa, kuna nini? Qalu Muhammad, tumsubiri Muhammad hapa. Qala khayyabakum Allah qad wallahi kharaja alaykum Muhammad. Kama ni Muhammad msubiri, ha mnaambulia patupu jamaa, ashatoka ashakwenda zake. Thumma ma taraka minkum rajulan illa waqad wada ala ra'si turaban wantalaqa lisha'ni, kisha nkiwaona hapa kila mmoja wenu amemwagia mchanga kichwani, kisha huyo akaenda zake. Afama tarawna ma bikum, hamuoni nyi hali yenu mlonayo. Fawadaa kullu rajulin minhum yadahu ala ra'sihi fa idha alayhi turab, kila mmoja kishika kichwa hivi, do kweli bwana amejaa mchanga kichwani. Fakaannahum lam yusaddiqu, jamaa kama hawakuamini. Faja'alu yatatalla'una min shiqqi albabi fayarawna an-na'ima ala firashi musajjiyan biburdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakichungulia hivyo umeona kuna mtu amelala pale amejifunika na kile kitambara cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayaquluna wallahi inna hadha la Muhammadun naim alayhi burdu, wasema huyu ni Muhammad bado amelala amejifunika pale alala. Kumbe alikuwa nani? Ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Fama zalu kadhalika hatta asbahu, jamaa wakasubiri mpaka asubuhi ikapambauka, wako pale pale. Fadakhalu alayhi wakashafu alburda, wakaingia wakanyanyua kile kitambara. Faidha bihi Ali radhiyallahu anhu, mara tamaki wamkuta Ali radhiyallahu anhu ndo alilala. Faqalu wallahi laqad kana sadaqana alladhi kana hadathana, yule bwana aliyetuzungumzia pale alikuwa kumbe yasema kweli. Fasaluhu aina sahibuka, Ali aulizwa sasa, huyu bwana yuko wapi? Faqala la adri, na kweli hajui amekwenda wapi, amekwenda wapi sijui. Fajunna jununu Quraish hinama tabayyana laha khuruju an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa sahibi, Maquraish wakashikwa na kama wazimu waliposikia habari na kujua habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq tayari washakwenda zao. Wasaru yahimuna ala wujuhihim talaban lahu, waanza kwenda kila mahali wamtafuta. Waja'alu liman ya'ti bin nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi mukafa'atan dhakhmatan qadruha 100 naqatin liman ya'ti bihima ila Quraish hayyaini au maitaini. Wakawa watangaza zawadi kubwa kwa yeyote atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar, atapewa ngamia 100, wawe hai wawe wamekufa, dead or alive, wanted, nendeni mkawatafuta, atakayewaleta hapa ngamia 100 zawadi yake.
Sasa ndio watu wakaanza kusakanya sasa. Watu watafuta sasa. Kila mmoja asaka wamekwenda wapi. Ndio wale wenye ilmu ya kutizama nyayo wakaanza kazi. Ndio nafasi hii. Inda dhalika rakiba alfursanu wa qussasu al-athar. Qussasu al-athar ndio wale wenye kuangalia nyayo. Fi kulli wajhi, wakawa watembea kila upande. Ya labda nkwenda hivi, labda nkwenda hivi, kila mmoja elekea kwake. Wantasharu fil jibali waludiyani yatlubunahuma, ay ar-rasul sallallahu alayhi wa Abu Bakr, washtadda at-talabu lakin min duni jadwa. Jamaa wakaanza kuzunguka kila majabali watafuta, lakini hawakufaulu katika hilo. Hatta intahau ila aljabal alladhi fihi alghar. Subhanallah, mmoja akajua mpaka hawa wamekanyaga mpaka wamefika jabalini, Jabal Thawr. Wakaja mpaka Jabal Thawr, wasaadu aljabal, wakapanda juu ya lile jabali, wawasalu ila fami alghar, mpaka wakafika katika mdomo wa lile pango. ولم يبق بينهم وبين العثور على الرسول صلى الله عليه وسلم وصاحبه إلا أن ينظر أحدهم إلى تحت قدميه. Haikubakia katika baina ya wao na kuwaona Mtume sallallahu alaihi wasallam Abubakar isipokuwa mtu aangalie chini tu hivi nyayo zake, ajiangalie nyayo zake tu, hawa hapa wankaa wako mbele yao hivi, washafika wawaona. Lau kama wataangalia mmoja kwenye nyayo zake tu, hapo hapo atawaona, washafika hawa hapa. وكانت أدق لحظة مرت بها على الإنسانية في رحلتها الطويلة. والله hii ilikuwa ndio wakati, wasema Kiingereza very crucial, yani wakati wa hatari sana, si kwa Mtume sana Abubakar, bali kwa wanadamu wote. Ile kheri yote aliyotumilizwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angekadiria waonekane, basi shakuishia pale. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ghalibun ala amrihi, wallahu ghalibun ala amrihi. Washafika pale, walakin Allah hala bainahum wa baina dhalik, Allah akazuia hilo jambo. Rawa الشيخان في صحيحيهما عن أبي بكر رضي الله عنه قال: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا. Wakiwa wako mbele yetu, naambia Rasulullah, mmoja wao akitizama tu kwenye miguu yake atatuona. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Bakr, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Aba Bakr, wewe waonaje wawili watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe watatu wetu ni Allah, atatunusuru, atatuhifadhi na hawa watu. Na hili jambo amelizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa nyinyi hamtamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jueni kuwa Allah tayari ashamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ona, walipokuwa wawili, yeye na mwenzake. Na hapa hii ni nas ya Qur'an, Allah amemwita Abu Bakr Siddiq kuwa ni sahaba. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Allah yupo pamoja na sisi. Fanazalat alayhi sakina, aliposema maneno utulivu ukawashukia. Allah sema faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Kwa hivyo Allah akawashinda katika hili. Falamma intaha haula al-kuffar ila bab al-ghar qalu, walipofika katika ule mlango wa lile pango wakasema ha huna inqata'a al-athar, hapa ndio nyayo zao zilipoishia, ni hapa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwajalia kuona. Wakhtalata alayhim al-amr, kwa hivyo wakachanganyikiwa na jambo lao. Falamma qamu ala babi al-ghar Waliposimama katika ule mlango washaona kuwa nyao zimeishia hapa, hawakuwaona, wakakatika tamaa katika sehemu ile kuwa hapa hawako. Kuna riwaya inayosema kuwa katika lile pango alikuja buibui spider akatengeneza nasiji ile nyumba yake ile, kisha akaja njiwa pia akataga mayai pale. Hii riwaya iko yatajwa, lakini haikuthibiti. Wasema ilikuwa muujiza, bali twasema ni muujiza zaidi kwa hivyo vitu hakuna na hawakumuona tena. Ni muujiza mkubwa zaidi kwa hakukuwa na buibui alitengeneza nyumba yake, wala hakukuwa na njiwa alizaa mayai, na hivyo hivyo hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakarudi zao, wakabakia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lile pango pamoja na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Wanachokisubiri, wasubiri zile balaa za Makuraish zitulie, zikishatulia waondoke waelekee zao wapi? Madina. Lakini hapa mpaka kufikia ni kuwa Makuraish hawawezi tena kuwaona, sababu washafika mpaka pangoni wakarudi zao, kumaanisha kule wao katika nafsi zao wamehakikisha kuwa huku hawako, wakaenda zao. Kwa kilichobakia ni kuongoja tu, bado watatafuta sehemu nyingine, lakini pale hawatakuja tena. Wakasubiri kwa siku tatu katika lile pango. Aqama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu fi al-ghari thalatha layalin, kabakia pale kwa siku tatu. Hatta idha khamadat anhuma naru at-talab wasakana anhuma an-nas, mpaka ule umoto wa kuwatafuta, ule moto waliokuwa nao Makuraish ukawa umezima na watu wametulizana. Jaahum Abdullah ibn Urayqit birrahilatayn, sasa ndio wakaja Abdullah ibn Urayqit, na huu ndio yule bwana waliyemkodisha, na alikuwa si Muislamu, tulitaja huko nyuma, ili awaelekeze njia ya kuelekea Madina ambayo watu hawajazoea kuifuata. Ile njia waliochukua wao si ile njia ya kawaida. Akaja na vipando vyao viwili, fartahala, wakapanda. Wantalaqa ma'ahuma Amir ibn Fuhaira yakhdimuhuma, akatoka pamoja na wao Amir Fuhaira, akawa yeye awatumikia njiani. Wakana khuruju ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahibihi min al-ghar fi akhir lailati al-ithnain fi as-sahari li arba'i layalin khalawna min shahri Rabi'in al-awwal, katika mwezi wa Rabi'ul Awwal, ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 4. Mtume sallama na Abu Bakar wako safarini waelekea Hijra. Hii siku ndio waliondoka katika lile pango. Makhurafi wakijua hii siku waweza kufanya sherehe. Maki hawachelewagi, hawachelewi wao. Kisikia tu tarehe mtokea nini? Ah, sawa. Tafahamu maulidi ya Hijra, maulidi ya Hijra. Ukasikia si ajabu kaanza kubwa kitwari nini mwasherehekea nini? Ah, ile siku aliotoka pangoni ilikuwa ni tarehe 4. Tarehe 4 mwezi gani? Rabiul Awwal. Kwa hiyo hii ni siku ya Hijra. Alafu kuna ile tarehe 12 itakuwa ndio maulidi. Msishangae nyinyi mkaje mkasikia inaongezwa hiyo. Yaani hawa makhurafi wameketi kama nchi za Afrika. Nchi za Afrika kwetu huku zapenda sana holiday. Wasikia tu kumewekwa holiday sijui gani, sijui holiday gani, holiday gani, nchi nyingi za Afrika. Na hawa jamaa wanazo hauli, si kitu gani, maulidi, tarehe kusherehekea, miraji, wapenda hizo nisfu Shaabani, wanazao washindana hao. Wallahu almusta'an. Yani wangepewa serikali ya jamaa, mtalala mwaka mzima nyinyi. Wasikia hii ni hauli ya waziri fulani ankufa siku hiyo, na hii ni hauli ya sijui nani ankufa siku hiyo, na hii ni hauli, mtakuwa mzunguka makaburini tu nyinyi, kaburi hili kutoka kaburi hili, kaburi hili, kaburi hili. Wallahu almusta'an. Kwa hii ni kwa khabar mutawatir, tawatarat al-akhbar anna khurujahu sallallahu alayhi wasallam Kana yawm al-ithnain wa dukhulahu al-Madina kana yawm al-ithnain, kama vile ametoka siku ya Jumatatu na kuingia Madina pia aliingia siku ya Jumatatu. Al-Hafidh rahimahullah ta'ala katika Al-Fath yaeleza kuwa walitoka siku ya Alhamisi, lakini Alhamisi kisha wakatoka katika lile pango siku ya Jumatatu. Sema li'annahu aqama fihi thalatha layali, sababu walibaki siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kisha Jumatatu safari ikaanza, wakatoka na kuelekea huko. Njiani waelekea Madina. Hapa tutakuja kupaeleza insha Allah taala na yale matukio yalitokea njiani akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar as-Siddiq waelekea Madina, na yale matukio yaliyotokea njiani kabla ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.